Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa nawe msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 popote pale ulipo. Ni ule muda mzuri tena wa kuweza kujuzana kile ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuja kujiunga nasi. Usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Leo hii tutagusia kile ambacho kinajiri ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na majanga yote ambayo nchi ya Kongo inaendelea kuwa nayo katika kipindi hichi kigumu cha uvamizi wake dhidi ya nchi ya Rwanda. Msikilizaji, leo tutatuhama mashariki mwa DRC ambapo mizozo ya kivita, utamaduni pamoja na vitu vingine inavyoendelea huko kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na huko Mwenga.
Wazalendo, kama tuko mbarabara, tuko cadre ya drapeau yetu ya Kongo, kwa sababu drapeau yetu ya Kongo ndiyo iliyotuita, kwa sababu mle mdrapeau mnaandikwa neno ambayo nasema "Debout Congolais pour le sol", na wakati drapeau yetu nasema "Debout Congolais pour le sol", na sie watoto tulisimama imara kusema tupiganie budongo yetu, kwa sababu drapeau yetu ya Kongo inatuita, na tukashukuru, hatukuitwa na mtu, hatukuitwa na yoyote ule, hatukukuwa recruté na mtu yoyote, tulikuwa recruté na drapeau yetu ya Kongo yenyewe nasema "Debout Congolais pour le sol", na ndio maana mnasikia tunasema kama tunapiganiaka budongo. Na tukashukuru garant de la nation wetu Fatshi Béton Felix Tshisekedi mwenye alisema kama wale ni watoto ambao wanapigania mungini, wapiganie mungini wakiwa kubarabara, wasijifiche, wasibakie wa majimaji, lakini wakatuvisha jina ya uzalendo ya kusema kama tupiganie mungini yetu, tupiganie Kongo yetu tukiwa kubarabara, na ndio maana tuko tunapigania mungini yetu. Kwa kweli, bwana journaliste, tumesikia kama wanasema dialogue yenye itafanyikiwa dialogue interne Mkongo yetu. Ile dialogue interne yetu Mkongo yenye inafanyika na M23 yenye itafanyika ingawa haijaanza. Tunahesabia kama M23 ni groupe za rebelles ambazo zinapenda kutunyang'anya budongo yetu, ambao walikuwa na mission ya kutunyang'anya budongo yetu ya Kongo, ya kubalkaniser Kongo yetu. Wakakuta watoto wa Kongo wako imara, walikuwa walisha corrompre hata serikali yetu, FARDC, karibuni ma 30 généraux ma 40 généraux zilikuwa zishaitika kuwa corrompus na M23, na ndio maana wamingi wako mprison centrale Ndolo wanafungwa kwa ile kukuwa corrompus. Ila sisi watoto wa kizalendo tulisema hatuwezi kuwa corrompus, hatuwezi kula franga za adui, na tulisimama juu ya udongo. Tukasikia kama wanaingia mdialogue, sisi tunahesabia Red Tabara, Twirwaneho, wenyewe wamejicoaliser mu M23, wote ni wahasi ambao wamoja wameacha udongo yabo ya Burundi wanaingia Kongo kama vile Red Tabara kunyanyasa Wakongomani. Tukasikia kama dialogue anataka fanyika. Ile dialogue yenyewe anataka fanyika, tunataka kusema tu hivi, baache kujiorganiser. Parce que wakati inasemewa dialogue, tuko tunashangala kama M23 wako wanatoka mapori na kuonekana razani, kama vile wamejipositionner hapa Mitamba, wamejipositionner, tujui kujipositionner yabo ni ya nini. Pale Kashongo wametoka mpori na kuingia pale Rubuga, pale Magunda wanakuwa arazani, wanaonekana, hatujui lengo yabo ni nini. Pale Point Zéro wanasimama imara kule yulu, ase wanataka tuattaquer. Ndio pale tuko tunasema kama serikali yetu ya Kongo ikuwe vigilant, parce que adui mwai kusema dialogue, na ndo pale kwenye adui anajiconcentrer, anakuwa mu attente ya kutuattaquer kila fasi, hapa Mitamba ni hapa yulu ya Uvira, hapa Gongwa ni hapa yulu ya Uvira. Mais adui alishatoka na alisha installer maarmes zake zenye anaweza tupa bombe na nadema hapa mville ya Uvira. Lakini sie tulisha sukuma majeshi, tunasema tutawapiga wakipenda tu kuattaquer Uvira. Ndio maana pale mdialogue yabo wenyewe wanatuambia, tunaomba tu Fatshi Béton, sie tuna accompagner lengo yake ya kutafuta amani Mkongo, kwa sababu sie wote tunatafuta amani. Tukipata amani ndio furaha yetu. Ile dialogue ambayo itafanyika, tunaomba sana rais wetu, msipatikane kabila tofauti, kusipatikane pays étranger. Pays étranger ni nini? Wake mwai dialogue, wasihusike mwai dialogue. Red Tabara ya Burundi isihusike mdialogue ya Kongo, ihusike mdialogue ya Burundi, hapana dialogue ya Kongo, kwa sababu wale wageni hatuwataki. Tunataka Wakongomani ndo watabakia mdialogue, na wale Wakongomani watabakia mdialogue, na sie wazalendo tukuwa représentés, parce que tulisimama kupigania mwingine.
Parce que tulisimama imara kupigania nchi na sisi tuko macho, tuko tunaona, bwana journaliste. Manake mwele dialogue tunaomba rais wetu, tunakatala dialogue ya kusema kama wenye waliingia Mkongo wataikala humu Mkongo na dialogue fanyike, watoke warudie Rwanda, dialogue fanyike na wakongomani wenzetu, bwana journaliste.
Yaani upande wenu mnaomba kwamba na nyinyi muonekane katika hayo mazungumzo kama wazalendo ambao mmejitolea.
Ile siyo ombi, bwana journaliste, ile ni haki. Yaani kuonekana mdialogue siyo ombi, ni haki ambayo rais ye peka anaiwa kama Kongo yangu haikubanwa na Kongo yangu haikukuwa attaquée hapa Kongo kwenye niko. Watu walirésister na kuzuia adui asikuje na moto yenye alikuja nayo ni wazalendo. Hapashi kuwaacha na kituacha manake haiko reconnaissant. Mais tunajua kama Fatshi Béton wetu hawezi kutuacha mwa ile encore. Sie tutakuwa invité officiellement, sio kunégocier. Tuko ba ayants droit ba Kongo yetu wenye tulipigania na tunapaswa participer mkupanga gouvernement mpya ya Kongo yenye tapangwa mdialogue ya Kongo.
Ndio, kwa kumalizia kamanda, habari za bondeni mwa mto Ruzizi, mabarrières zilikuwa zikisumbua raia, kwa sasa ziko namna gani? Je, mmezimaliza, mmepunguza ama raia wategemee nini hapo bondeni mwa mto Ruzizi?
Ndio bwana journaliste, kwa kifupi nataka gusia kwanza ng'ambo ya yulu Kinshasa. Sie tuko huku sur terrain vitani kupiganisha adui, ila tumeona mavideo tofauti zikipita kwenye mitandao, tukiona wareprésentants tofauti tofauti aseme wanareprésenter wazalendo, wale tunawaita ni waongo. Mzalendo halisi mwana pasha participer kule Kinshasa na kusema jina wazalendo ni mzalendo mwenye alikuwa sur terrain ku ligne de front, mwenye alikuwa akipigania nchi. Hapana weye ulikuwa Kinshasa uko maofisi yako na maveste yako, haujali kukula ya wazalendo, haujali wazalendo ku front wako wanakula namna gani, haujua kwa wanapata risasi namna gani, alafu tuanze kuona aseme wewe ndio unasimamia wazalendo na hatukujui na hautuitaki na sur terrain hatukuonaki na sur terrain hauikalagu na tuconsulter na sur terrain hautulishaki. Vraiment tunaomba sana wale wenyewe wako Kinshasa wakijiita kama ebo ni watu wa wazalendo, wale hawako watu wa wazalendo. Sie peke wazalendo tutasimamisha délégation yetu ya uzalendo ambayo tutaiteua sisi peke hapa. Coordination zote ine za wazalendo, coordination ya unité spéciale itateua watu wanaingia pale, coordination ya mzee William inateua watu, coordination ya Alexis Mabadunia itateua watu, coordination ya Kamame itateua watu, sio wale ambao wako wanajitaya eti sisi ndio tunasimamia wazalendo kule Uvira sur terrain wala Fizi wala Mwenga, na hawatutumiagi chochote. Tunapigana bila chakula, tunapigana bila kiato, tunapigana kwa armes za kujitafutia na population yetu inatutafutia, lakini wewe mwana simama asema tureprésenter vraiment ile. Tunaomba serikali yetu, rais wetu asidanganyike, wazalendo halisi atawaona, watafika pale na watakuwa mandatés, watatumwa na sisi wazalendo wenyewe tuko vitani sur terrain. Kuhusu kamba za Plaine de la Ruzizi, tulitoa makamba zote, tuliingia Plaine de la Ruzizi tukasema wakati tulitoka vitani tukatoa makamba zote tukaacha poste de contrôle. Mzalendo hawezi tia kamba, tuliacha poste de contrôle na zile poste de contrôle objectif yazo sio kulipisha raia pesa. Objectif yazo sio kulipisha raia pesa. Objectif ya zile poste de contrôle iko objectif moja, ni kusema kama adui angali pale Kamanyola, angali pale Katogota, angali Bukavu, hatujui mlengo wake, anaweza kuwa anatoka Bukavu aye anajiinfiltrer mu mji wetu wa Uvira, na ndio maana tulitosha makamba tukaacha poste de contrôle ine, na zile poste de contrôle ine ziko gérées na macoordination. Moya iko gérée na unité spéciale Kabunambo, ingine iko Kasambura iko gérée na coordination ya bwana Alexis Mwambadunia, ingine iko Runingu iko gérée na coordination ya William Yakutumba, ingine iko Kawizi iko gérée na bwana Kamama Mbigirwa mwenye pako en coalition na Général Nyerere Bunana. Na ndo pale ile makamba yote tuliitosha na tukasema kama zile poste de contrôle hatutaki kulipisha raia pesa. Hatutaki mtu aende alipishe raia pesa aseme leta 5000, leta 1000 francs, leta 2000, ile ni négatif. Tuliikatala, tuliacha maposte de contrôle za contrôler nini kenye ennemi anaweza ingiza mungini yetu, nini kinaweza toka huku kinaingia kule, nini.
Ni kushukuru kwa kusikiliza habari zetu, msikilizaji wa Kwetu News 24. Usikose kuungana nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri kwa sasa.